Habari za wakati huu watazamaji wetu popote pale mlipo, karibuni sana katika kipindi hiki cha usafiri wako. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kinakupa fursa ya kuweza kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya usafiri kwa magari yetu haya ambayo tunazungukia, tunatembelea mjini hapa mara nyingi sana. Lakini sasa je, tunayafahamu vipi? Tunayatunzaje? Na namna gani bora pengine ya uendeshaji? Hayo yote na mengine mengi tunaweza kufahamu kupitia kipindi hiki cha usafiri wako. Na leo tutazungumzia exhaust manifold. Tulizungumzia inlet manifold, lakini sasa hivi tunazungumzia exhaust manifold. Ile mimi siendelee sana hapo, lakini unaweza kaelewa maana yake nini. Kuna moja inaingiza, kuna moja inatoa, ila kutoa ndo tunazungumzia leo hapa. Tutakuwa naye mtaalamu Michael Jackson Kyando kutokea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji akitujuza kile ambacho kinajiri leo. Tunazungumzia exhaust manifold. Mimi ni Benjamin Mzinga, endelea kuwa nasi. Haya, mtazamaji wa ITV, niko naye mhandisi Michael Jackson Kyando kutokea Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Kubwa zaidi tunazungumzia exhaust manifold kama ambavyo nimekujuza hapo. Unajua, habari za wakati huu kwanza. Karibu sana katika kipindi cha usafiri wako.
Salama kabisa. Karibu NIT.
Shukrani sana.
Yeah.
Kwenye masuala ya exhaust, tulio wengi tunajua exhaust. Lile bomba linalotoa moshi nje.
Sawa sawa.
Ukisikia mlio mbovu kama huo, unajua imepasuka exhaust.
Sawa sawa sawa.
Kipindi kilichopita tulizungumzia inlet manifold, ukaizungumzia.
Inlet manifold, sawa.
Sasa hivi tunazungumzia exhaust manifold ambayo sasa yenyewe inakuwa ikitoa hewa ile nje, ile hewa chafu, ule moshi ukitoka nje, tunaweza kusema moshi.
Exhaust manifold. Sawa sawa kabisa. Ile chafu Sawa.
Sasa tuambie pengine dhana hii tunayoelewa sisi ya exhaust tu ni sawasawa na hii ambayo wewe unaizungumzia exhaust manifold, na namna ambavyo jamii tumekuwa tukielewa lile ni bomba la kutolea moshi tu nje, mchafu, moshi mweusi, basi hivyo. Lakini nyinyi wataalamu mnaizungumziaje?
Sawa. Exhaust ile pipe ile tunaweza kusema ni system au ni mfumo wa kutolea tuseme ile hewa chafu ambayo ishachomwa kwenye engine, mafuta yakishaingia yakishachomwa lazima yafanyike namna ya kutoka, lakini ina vipengele vingi sana. Ina vipengele vingi sana. Kwanza inaanzia ndani kwenye engine ambako tuna katika cylinder head kuna zile valve mbili, kuna inlet na exhaust valve. Unaona? Sasa katika mapigo yale ya engine ambayo tunajua yako manne, kuna ile la induction ambayo tunaingiza hewa safi ikiwezekana na mafuta kwenye gari ya petroli. Inakuja na compress, kwa maana ya compression inakandamiza ile hewa na mafuta, alafu inakuja inafanya power, kwa maana inachoma ile mafuta. Baada ya hapo sasa ndani kule kuna masizi, unaweza kusema moshi ambao mafuta yale yameshachoma. Kwa hiyo lazima sasa baada ile induction, ile inlet valve imefungua, imeshafunga, wakati natoa lazima ile sasa exhaust valve ifunguke ili kusudi ile hewa chafu itoke. Kwa hiyo kila silinda moja moja, kama engine yako ina silinda mbili, basi inakuwa na mlango wake wa kutolea hewa ambao tunaita exhaust valve. Ukishafunguka ule, ile hewa inadakwa, haitakiwi itokee pale pale kwenye engine kwa sababu kunakuwa na makelele mengi sana kama itatolewa pale pale. Kwa hiyo inadakwa ile hewa ikiwa katika explosion, yani ni sauti ya mlipuko. Unaona, inadakwa na exhaust manifold. Ile nyingine ilikuwa ni inlet manifold upande mwingine ambapo ile valve ipo ya kuingizia hewa safi. Sasa nyingine ni exhaust manifold ambapo ikishadakwa katika kila silinda moja kunakuwa kuna exhaust hiyo valve yake. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa kazi ya exhaust manifold ni kukusanya hewa chafu kutoka kwenye silinda zingine zote kama ni 4, 6, 5 na kuiweka kwenye bomba moja sasa ambalo wewe unalijua kwamba sasa hiyo ndio exhaust pipe. Lakini baada ya hapo ndo inaingia kwenye component moja tuliwahi kudiscuss inaitwa catalytic converter kwa ajili ya kupunguza zile sumu ambazo ziko ndani ya yale mafuta ambayo yashachomwa, moshi kama carbon monoxide na sumu zingine. Ikitoka hapo inakwenda kwenye ile sasa uliosema wewe, mara nyingi inakuwa ni muffler, mwingine anaona kama ni ka pipe fulani kwa nyuma kule muffler, alafu inatoka kwenye bomba lile kama ni moshi, unaona unatoka ni mweusi au wa blue au mweupe au huoni kabisa.
Wengine hata mafla wasemi, wengine wanasema to exhaust, to exhaust tu.
Exhaust sasa, exhaust ni ile sasa kitu ambacho kishatumika. Unajua ni neno lile dungu lile la mwisho ambalo unaweza ukaliona nyuma.
Lakini ile inaitwa mafla, lile dungu lenyewe. Sasa ile exhaust ni kitu ambacho kina
Exhaust ni neno la Kiingereza au Kiingereza cha kitaalamu, Exhaust ni neno la Kiingereza ambalo lina maana gani?
sasa tusaidie hapo, kuna exhaust na kuna mafla.
Kwamba ushatumika. Hata wewe mwenyewe unasema leo niko exhausted.
Niko exhausted.
Yaani kwa maana nimeshatumika, nimeshachoka.
Sasa watu wanaita ile exhaust.
Ni exhaust gas, kwamba ni gesi ambayo imeshatumika ndani, Inatoka nje. Sasa ile exhaust pipe inapita kwenye lile bomba ambalo sasa lina hiyo manifold, inakuja catalytic converter, inakuja bomba la kawaida mpaka inakuja kwenye muffler, afu inatoka nje.
Inapitia wapi? Ambalo?
Kwa hiyo ile exhaust ni ile gesi ambayo ishatumika. Bomba inayopitisha inaita pipe, si ndio? Kwa hiyo exhaust pipe. Kwa hiyo inatoka kwenye manifold, ni mfumo.
Aha. Sasa kwa hiyo ule masuala ya kusema kwamba exhaust yangu imeharibika, imepasuka.
Hiyo lugha nyepesi hiyo. Ile kusema exhaust pipe.
Exhaust pipe, sawa.
Au kasema bomba la moshi mchafu.
Bomba la moshi.
Sasa Kiswahili kinakuwa kama kirefu sana na watu wamezoea kutamka maneno ya Kiingereza wakati mwingine. Kwa hiyo ukisema exhaust pipe ina shida. Unaona? Basi inawezekana sio pipe kama pipe, inawezekana ni manifold ina shida au muffler, au inawezekana katikati hapo kwenye catalytic converter kuna shida na vitu kama hivyo.
Au mafla.
Unaona? Kwa hiyo ni neno sahihi ni exhaust pipe kwa maana ya lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni bomba la kutolea moshi mchafu au hewa chafu.
Sasa nataka kufahamu, unajua umeelezea namna ambavyo mfumo wa hewa chafu unavyoweza kutoka, lakini tumekuwa tukisikia milio mingi sana.
Ndio.
Hiyo pa, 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 inapasuka. Mara nyingine unakuta moshi unatoka mwingi sana, mara nyingine unakuta kuna matokeo tofauti tofauti sana ambayo tunaona kupitia kwenye huo mfumo mpaka kupitia kwenye mafla mpaka kutoka nje.
Ndio. Sawa.
Nini shida ya mfumo huu tunapozungumzia hiyo exhaust kwa ujumla wake?
Sawa.
Nini shida?
Shida kubwa ni kwamba mfumo ni kwanza, kwa mfano kwenye manifold ndo ambapo hewa chafu ambayo ni ya moto inapita. Kwanza ni ya moto sana, moto sana. Na exhaust ni mojawapo ya mfumo ambao unasaidia na kupooza engine, kwa sababu ukishachoma mafuta yale, hewa unapoitoa ni sawasawa unaposaidia kufanya cooling, si ndio? Sasa inapopita hewa chafu, maana yake ni kwamba lile bomba lazima liweze kuhimili lile joto, lakini kuhimili kwake inafika wakati inachoka, na material ya ile bomba ni wanasema ni cast iron. Kwa hiyo hasa kwenye manifold inachoka. Kwa inachoka, kama ikichoka inawezekana ikapasuka. Ikipasuka kuna leakage ya ile hewa chafu. Lakini sio hiyo tu, kuna leakage vile vile ya sauti. Ndio maana unasikia sasa kama imepasuka, imefanyaje, unasikia sauti kubwa sana. Kwa sababu inatakiwa sauti itoke iende kwenye vipengele vile ikiwa inachujwa na kupunguzwa ule msukumo au mlio. Kwa hata kwa mfano muffler, kuzungumzia muffler, kazi yake kubwa kabisa muffler ni kupunguza sauti. Ukisogelea engine ambayo haijafungwa ile manifold, ile exhaust manifold na ikawashwa, hamwezi kuelewana. Sauti inakuwa ni kubwa sana kwa sababu explosion ule tunapochoma mafuta ndani ile ni mlipuko mkubwa sana.
Ni kama ni mlipuko ya
Ni mlipuko kama wa bomu. Sasa unajua, na zinakuwa labda silinda 3, 4, 5 na kila moja wapo inafanya kwa wakati wake. Kwa hiyo utakuta ni kelele sana. Kwa hiyo kazi mojawapo ile ni kuzuia mvujo wa hewa, lakini vile vile na mvujo wa nini?
kelele
Wa kelele. Kwa hiyo kuna vitu, kwa mfano kipasuka itafanya. Lakini vile vile sio kipasuka tu. Kuna kitu ambacho tunaita gasket ambayo ina kwa sababu ile exhaust manifold inafungwa pembezoni mwa block la engine pamoja na ile cylinder head, si ndio? Sasa katikati yake huwezi ukaifunga kawaida tu, ukaifunga hivyo hivyo. Kwa lazima kunakuwa kuna gasket ya kubana ili kusudi uweze kufunga vizuri, kufanya sealing, unaweza kusema kufanya sealing.
ya kubana
Sasa ile gasket nayo inafika wakati nayo inakuwa imechoka. Ikichoka tu ile inaanza kuvujisha. Inaanza kuvujisha either hiyo hewa chafu badala ya kupita sasa kwenda kule inakuwa inatokea pale. Au hiyo gasket inaweza kwa sababu imechoka, si ndio? Inaweza kaingiza hata hewa nyingine. Yaani wakati wa kufanya sucking utakuta kuna hewa nyingine na inaingia safi, kuna wakati mwingine inavujia.
inaingia pia.
Kwa hiyo inachoka hiyo, unaweza ka
Tukizungumzia kwenye swala hapo kwenye hiyo gasket inavyoingia na kutoka pengine isivyo mfumo unavyohitaji, unaweza kusababisha makelele.
Sawa. Sawa.
Makelele yanasababishika, si ndio?
Sawa kabisa.
Lakini vile vile tumekuwa tukishuhudia kuna magari haya mengine unakuta ya mashindano. Au unakuta mwingine gari lake sio la mashindano lakini ameweka mlio ile pa, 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 pa. Yaani gari ikitoka hapo tu mnaweza mkaingia chini ya meza mkafikiri labda risasi zinalia.
Sawa sawa.
Pa, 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 na sengine sio anakuwa na button anabonyeza. Unakuta kuna muda linaenda vizuri lakini afika sehemu yenye watu do linawaka makelele kweli kweli. Hii ni mfumo huu yani inakuwaje? Unauchezea, unakuwa unafanya hivyo unavyozungumza, ama hii ni aina nyingine pengine?
Hapana, sio aina nyingine, ila inategemea na mtengenezaji anatengeneza gari au engine kwa madhumuni gani. Kwa mfano engine za magari ya michezo nazo zimetengenezwa katika configuration hii. Mojawapo ya ukitaka ku performance, unajua engine za gari za michezo, yani zinatakiwa ziperform vizuri zaidi kuliko gari za kawaida, kwa sababu anataka kukimbia.
Unaona? Sasa ukitaka zifanye hivyo, lazima uziandalie mfumo mzuri wa kuingiza hewa na mfumo mzuri wa kutoa ile hewa chafu kirahisi. Sasa ukifanya hivyo, maana lazima njia iwe kubwa ya kutolea hewa. Kwa hiyo wanatengeneza katika minajili hiyo kwamba itoe sauti, kwa sababu kwanza ni game. Unajua sauti ni pollution, lakini kuna mtu mwingine anaweza akawa anaipenda ile. Na ndio maana kwenye games, yani unakwenda pale wewe kuenjoy, kwa hata sauti sometimes inapotoka ile. Na watu unaonaje mtu mwingine akitoka ile, watu wanashangilia wengine. Lakini wengine wanaona, na ndio maana sasa inatakiwa iwekwe kwenye gari zile za michezo tu. Kwenye gari za kawaida ambazo ni nyingi zaidi na zipo kila siku, ukiweka ile unaharibu mazingira na kuleta shida. Kwa hiyo unaweza ukaitengeneza ile ikawa inatoa sauti zaidi kulingana na aina ya mafla, kulingana na aina ya bomba lenyewe na vitu vingine ambavyo utaviongeza kwa ajili ya kutoa sauti, kwa ajili ya kusimulate watu waone kwamba ile ni game.
Kwa hiyo gari hizi za kawaida ambazo zimekuwa na mlio ule mkubwa kabisa, ule wa na gari ambayo hata sio ya mashindano, iko tu mjini. Hii nyinyi wataalamu mnaitazamaje?
Sasa kuna issue ya tunasema hiyo environment kwamba una pollute, unaharibu mazingira. Mazingira kuharibu sio tu moshi tu. Lakini bahati mbaya sisi hatujawa makini sana kwenye hilo. Kutoa sauti kubwa, yani gari itoe sauti kubwa, au labda sio hiyo tu, hata gari kupiga honi mfululizo tu barabarani na kufanya vitu kama hivyo, yani sio kitu cha kistaarabu kabisa. Hasa nategemea na sisi. Yani mazingira yetu tunayaona ni vipi? Unajua hivi vitu viko yani havifanani, unaweza kusema. Yani unaweza ukaona kitu ambacho kinakukera wewe hapa sio kinachomkera mtu labda wa nchi nyingine, lakini nchi zingine wamejaribu sana kudhibiti hivyo vitu. Kuna picha ambayo ikifika mwisho wanasema hapana, gari yako nenda kairekebishe, kafanye vile vile. Kwa mfano kuna daladala, anaweza akashinda siku nzima na exhaust inapiga sana kelele. Hasa magari ambayo yanatumia diesel. Unajua magari yanatumia diesel huwa hayaathiriki na exhaust kama imetoboka zaidi, ile kuathirika kwake ni ile sauti tu. Lakini kwenye mambo ya fuel consumption haiathiriki sana. Lakini petroli inaathirika na ile, kwa sababu petroli kwa mfano kama pipe imepasuka ya exhaust, ina uwezekano mkubwa na mafuta yakatumika zaidi kuliko diesel. Diesel inawezekana si
Kwa nini mafuta yanatumika zaidi wakati kule hewa inatokea tu kwamba hewa chafu?
sawa. Sasa ndani kule nimesema kuna valve mbili, si ndio? Kuna exhaust na ile inlet valves, si ndio? Sasa zile valve zile huwa zinafunga na kufungua kwa wakati tofauti tofauti. Kuna wakati zinakuwa zimefunga zote, lakini kuna wakati inakuwa imefungua ile valve ya kutolea hewa chafu, wakati ile ya kuingizia imefunga, si ndio? Sasa kuna wakati ile ya kuingizia imefungua, imeingiza hewa, si ndio? Sasa ile exhaust valve kama ile kwa imechelewa kufunga au kuna tatizo lolote huko ndani, inaweza ika-accelerate yale mafuta yaliyoingia kutokea kwenye ule mlango. Yaani kama kuna mpasuko, kuna nini, kuna disorder yoyote kwenye system, inawezekana mafuta ambayo yameingia yakashindwa kukaa kule ndani, yakatoka kwenye ile hewa, ile valve ambayo imefungua ambayo inatoa hewa chafu. Lakini tofauti na kwenye diesel, diesel kwa sababu tunaingizaga, yani engine inaingiza hewa kwanza kabla ya kuingiza mafuta. Kwa hiyo kama kitu kikitoka, kinatoka ni hewa peke yake, mafuta yanakuwa bado hayajaingia. Kwa hiyo inawezekana ikatokea, lakini kwa kiasi kidogo sana. Na kwenye performance sasa, unaona utakuta gari ya namna hiyo haina performance nzuri, licha ya kukupigia kelele nyingi wewe na wengine waliokuwa barabarani. Na bahati mbaya sisi tunakaa sana pembezoni mwa barabara, tunafanya biashara humo, na kuna kina mama wana watoto wadogo humo ndani wanalea humo humo barabarani. Sasa unapigiwa kelele, lakini hata gari yako performance yake haiwezi kuwa nzuri, inashuka sana performance, inashuka sana sana sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Mimi fahamu tena katika hili. Kuna mlio ule wa moja kwa moja wa makelele sana, lakini kuna ule mlio wa wastani.
Sawa sawa. Sawa.
Ni rahisi kiasi gani kugundua kama exhaust imepasuka au ni engine, mlio huu ni wa engine?
Sasa wewe mwenye gari, kwanza mwenye gari anatakiwa ufahamu gari lako. Yaani ukikaa kwenye gari ukaliwasha na ukatembea nalo, unakuwa unajua linalia kwa kiasi gani, nikikanyaga accelerator, nikikanyaga hivi na yaani kuna ratio, kuna uwiano ukanyagaji na wa kusikiliza ile. Na utaona kabisa kwamba sauti imebadilika la kwanza. Lakini kwenye magari ya petroli utaona hata performance na mafuta vinaenda tofauti. Yaani gari aliperform vizuri lakini mafuta yanakwisha sana. Unaona? Kwenye diesel utaona performance
Yaani kwamba aliperform vizuri gari inakuwa inakosa nguvu.
anakosa nguvu, ndio performance yenyewe. Kwamba kama kwenye diesel umeingiza hewa, unategemea ile hewa ukandamize, labda umeingiza labda lita 3 kwenye silinda. Unategemea ukikandamiza itatoa nguvu kiasi fulani. Lakini bahati mbaya ile hewa haijakandamizwa vizuri. Au nyingine imeingia imeescape kwenye ule mlango wa kutokea kwenye exhaust valve. Kwa hiyo utakapokandamiza ni hewa kidogo tu.
Na au kwenye gari ya petroli utakandamiza mafuta na hewa kwa kiasi kidogo tofauti na kilichoingia, kwa sababu nyingine imesha escape. Kwa hiyo unapokandamiza kiasi kidogo cha mafuta au cha hewa, unapokuja kuchoma usitegemee utapata nguvu ile ile. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kuna kelele unazisikia za ziada, lakini performance iko chini sana, lakini ikiwezekana na mafuta nayo yanakuwa yanatumika sana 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 bila wewe mwenyewe, yani tofauti na ile range ya kawaida.
Tunafanyaje ili nini kinasababisha sasa pengine kupasuka kwa hii exhaust pipe ama manifold hiyo kwa ujumla wake? Unajua umezungumza kuna kuchakaa kwenyewe, lakini uendeshaji wa dereva unaweza ukaathiri mfumo huu.
Uendeshaji wa dereva unaweza ukaathiri kwa sababu ile ni pipe, si ndio?
Unaathiri vipi?
Na barabara zetu sio nzuri kivile, kwamba kuna barabara zina madimbwi, zina mawe, zina vitu kama hivyo. Kwa hiyo dereva mzuri ni yule ambaye anajua namna ya kuendesha gari katika mazingira haya. Na ukumbuke kwamba ile exhaust pipe kwa mfumo wote kutoka baada ya ile manifold huko, kama ni magari madogo mara nyingi uko chini ya gari, yani kwenye chini ya floor, yani kwenye ndio iko chini kabisa kule. Lakini gari kubwa wakati mwingine zinakuja zina ile pipe inatokeza hata kwa juu. Kwa hiyo kama iko chini kule, maana yake uwezekano wa kuingiza kwenye mawe ukaigonga na ukaipasua ni mkubwa sana. Na kwenye madimbu au kwenye chochote kile ambacho kitakuwa ni kitu kigumu barabarani ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu ni ya moto, imeshaliwa na moto sana, na sio moto tu, hata mafuta yanavyopita, kwa sababu ile exhaust ile gesi ni mafuta yale, yanaweza kapita yaka damage kwa ndani ile pipe. Kwa hiyo ikabaki kawa dhaifu au ikawa weak. Kwa hiyo kikigonga kidogo tu tumepasuka. Kwa hiyo driving yako wakati mwingine inatakiwa iendane na mazingira ya barabara yalivyo. Kama kuna macorrugation manini, basi unapunguza speed kidogo.
Hivi ile check engine ile haiwezi kuwaka check engine light ikiwa kama exhaust pipe imepasuka, manifold ile imeleta shida,
Unajua cha kwanza wewe dereva ndio check engine mwenyewe. Cha kwanza kabisa. Yaani dereva ndio check engine mwendeshaji. Lakini vile vile nikija kwenye swali lako, kuna uwezekano mkubwa exhaust pipe au ile inlet manifold ikipasuka au ikawa inavujisha, ikawasha check engine light, inawezekana kabisa. Kivipi sasa? Na bahati mbaya watu wengi wao wanafikiri kwamba haiwezekani, haiwezekani, lakini ni kwamba ile imefungwa kwenye block, si ndio? Sasa kufungwa kwenye block maana yake kama inavujisha sehemu zile, kwa maana inaweza ikatoa hewa chafu nje kabla haijaingia kwenye pipe, au inaweza ikachukua hewa nyingine safi kaingia pale umeona. Lakini kuna sensor ambayo ni oxygen sensor iko kwenye system ya exhaust, kwenye catalytic converter, either sensor ile tunasema bank 1, maana yake ipo upande wa mbele na nyingine iko upande wa nyuma. Ile catalytic converter iko katikati. Lakini oxygen sensor kazi yake ni ku detect kiasi cha oxygen ambacho hakijachomwa kwenye engine kinakuja pale. Sasa fikiria ni kwamba kule kuna oxygen imechomwa, si ndio? Na ilipita na ilipimwa kule wakati na ile kuna ile sensor ambayo inapima kiasi cha oxygen ambacho kinaingia, si ndio? Huyu anakuja kupima kiasi cha oxygen ambacho kilibaki. Kwa hiyo uwiano wa kilichoingia na kilichobaki unakuwa ni tofauti.
na kile kilichokuwa kinachoonekana kimebaki kumbe kimepita kwenye zile gasket ambazo hazikukaza,
Kumbe kizipita sasa. Kwa hiyo huyu atasema bwana, hapa labda hewa imeingia nyingi mno. Kwa atapeleka taarifa kwa kompyuta ECU, ambayo Electronic Control Unit, kwamba huku inaonekana hewa imeingia hewa nyingi, tofauti na yule jamaa anasema nimeingiza hewa kiasi hiki hapo, anasema nimepata hewa kiasi hiki hapo.
yaani hewa haichomwi yote ya oxygen.
Kwa hiyo check engine light itawaka kwamba ratio ya hewa ambayo iliingia na inayotoka ni tofauti. Unaona, hilo la kwanza. Lakini vinaweza kawaka kwa sababu yani ile hewa ambayo ilikuwa inaingia pale iliyochomwa, si inatakiwa itoke pale ipimwe. Lakini inawezekana ikawa haifiki pale kwenye kupima. Inatoka kabla. Kwa hiyo nayo itawaka kwamba bwana, huu mlinganyo uliokuwepo huku sio ule ambao haulingani na kile kilichokuwa kimeingia. Kwa sababu kuna ratio ambayo hewa na mafuta vikiingia, vikichoma vizuri katika speed fulani, katika load fulani ya engine, basi oxygen ibaki kiasi fulani. Kwa hiyo anatakiwa ile oxygen sensor aipime kwamba bwana, kilichokuwa kimebaki ni hiki. Na ndio hicho ambacho kinategemewa kibaki ambacho walikuwa wamekiprogram. Lakini kikiwa ni kidogo itawaka, kikiwa ni kingi zaidi itawaka. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa kabisa kwa ile oxygen, ile engine light, ile check engine light ikawaka. Na ikiwaka ile inawaka na kuonyesha ni oxygen sensor ndio inaleta taarifa hiyo kwa ratio ya mafuta kwamba sio nzuri. Kwa hiyo na kama ni fundi ukisikia labda kwenye sauti yako kwamba exhaust Sound sio nzuri kivile, basi inawezekana ikawa labda kuna mpasuko au kuna loose ya bolti ambayo inashikilia ile, na ukaicheki vizuri.
Na tunapimaje kuhakikisha hili? Tunakanyaga mafuta kupiga resi kwa kiwango kikubwa zaidi ile tusikie mlio wake, kuhakikisha tunapata kujaribu ili kuthibitisha.
Hapana.
Unajua unaweza kuwa umesikia lakini unataka kuthibitisha. Tunathibitisha vipi?
Na kuthibitisha ni unafungua, kama ni fundi anajua, anafungua bonnet la engine, then anaanza kuangalia na kusikiliza, na kuna kwanza performance kama nilivyosema, unaona iko chini. Fuel consumption, unaweza dereva unaona bwana, hii fuel consumption yangu iko nayo iko juu sana tofauti na kawaida. Lakini hata sauti ile wewe mwenyewe fundi atajua kwamba hii sauti sio. Unajua sauti ya engine ni mojawapo ya njia za kufanya troubleshooting au diagnosis ya engine. Yaani unapoisikiliza sauti unajua hii engine iko vizuri au haiko vizuri. Hii system ya exhaust iko vizuri au haiko vizuri. Utaijua tu, kwa fundi ataijua.
Kuna ule mlio mwingine unakuta kwenye exhaust kule kama kuna chembe chembe inalia ndani ya exhaust pipe. Kama kuna vitu vinakuwepo ndani ya exhaust pipe. Hayo ni matokeo ya inaweza isipasuke lakini ikameguka meguka ndani.
Of course kama nilivyokuambia kwamba ile ni oxygen, ni tunaita ni material yale ni cast iron pipe. Na inapopita pale gesi inapita ikiwa ya moto sana na ni petroli. Kwa hiyo ina effect zake ambayo inaweza kukwangua, ukakuta ndani mle kuna vitu kama hivyo. Lakini njoo tena kwenye mafla, ile mafla nayo ndani mle kuna mapamba pamba mengi na material mengine, manyavunyavu mengi ambayo kwa sababu ya joto inaweza kafika muda yakachoka na yakatimka timka mle ndani. Kwa hiyo yakawa yanapiga makelele na vitu kama hivyo hapo. Hata kwenye catalytic converter hapo vile vile kuna material fulani ambayo yanaweza yakawa yamechoka yakaleta confusion kwenye mfumo wa exhaust. Unaona? Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kuna vitu vimekaa ndivyo sivyo. Unaona? Kwa hiyo labda umekuanguka au manyavu nyavu yale yamekatika katika mle ndani, kwa hiyo yanaleta hizo kelele za hapa na pale.
Kwa kumalizia, umetuambia kwamba magari yale ya michezo yanakuwa yanadisainiwa mfumo wake wa uingizaji hewa kwa wingi na kutoa kwa wingi ili kupata injini nguvu, lakini na anakuwa anapiga makelele, lakini unakuta anakimbia sana.
Sawa sawa.
Lakini kwenye upande wa pili ukatuambia kwenye magari yetu haya tukiona makelele hayo ya exhaust inaleta shida hivyo, basi gari inakosa nguvu. Nisaidie katika hilo, gari huku inakosaje nguvu wakati ina makelele yale yale ambayo gari hii ya michezo inayo? Hebu tusaidie kitaalamu hapo.
Sawa, unajua. Kwanza nikwambie kwamba nimekuambia kwamba mtengenezaji yeye ndo anatengeneza kulingana na matumizi ya gari.
Kuna watu wanasanifu hapa.
Yaani ile tunaita aftermarket designing. Yaani ni kwamba wewe nataka gari yangu liwe hivi sasa. Yaani mimi ndo nataka, nimenunua gari lakini nataka nilifanyie redesigning liweze kunipa ninachokitaka. Unaona? Sasa kutoa kelele kwa magari yale ya michezo haimaanishi kwamba labda mfumo umeharibika. Unaona, ile ni game kwake. Kwa hiyo anaweza akatengeneza akaconfigure ile kaanza kutoa kelele. Kama nilivyokuambia kelele zipo ila tunazipunguza kwa kuweka vipengele na vipengele na vipengele. Kwa mfano hiyo manifold inlet kuja kwenye muffler, hiyo ndo kazi yake kubwa, muffler kupunguza kelele. Sasa mtu mwingine anaweza asiiweke ile muffler. Ule ndani kule akatoa ile manyavunyavu. Hakuna shida yoyote ya performance. Umeelewa eh? Lakini kelele itakuwa kubwa. Lakini yeye anachotaka ni kelele. Kwa kama mjamdhibiti nyinyi ambao ni anawapigia kelele, yeye atakuwa sababu yeye si ndio furaha yake. Unajua furaha ni wakati mwingine ni kitu tofauti. Yaani unachofurahia wewe sio unachofurahia mimi. Mwingine anapenda makelele, mwingine anapenda gari nesenese barabarani, mwingine anapenda lifanyeje. Na wakati mwingine gari ni leisure, ni kitu cha kukifurahia. Kwa hiyo mtengenezaji wakati mwingine anatengeneza kwa ajili ya kutoa hiyo furaha, mtu afurahi, mwingine anatengeneza kwa sababu ya ile mpangilio wa engine ulivyokuwa. Kwa mfano unajua tuna hizi engine tunaita V, si ndio?
V-shape.
V shape eh. Huku kuna silinda 4, huku 4 na maana 8, kama huku 3 3 hizo 6 au 5 5 10. Sasa zile nazo hiyo manifold exhaust nayo inakuwa tofauti. Inakuwa ziko mbili. Inakuwa upande wa kushoto na upande wa kulia, afu inakuja inatengeneza kitu kama Y, afu inakuja naunganisha, afu inapeleka kule. Kama ni inline hizi za kawaida, hizi ambazo tumezoea kuona silinda 1 2 3 4, basi na yenyewe inakuwa na shape kama ile ilikuwa Y, si ndio? Yenyewe inakuwa kama T. Inakuja nachukua nachukua nakuja naunga nachukua. Kwa ile mfumo unatengenezwa kulingana na mahitaji ya mtumiaji na vile vile designer alitaka iweje. Yeah.
Haya, lakini mimi naona magari haya bwana ni vizuri yakawepo mahala pake kwenye mashindano huko.
Yale ya makelele.
Lakini yenye makelele, lakini haya magari ambayo yakitoa sauti alafu unakuta kuna shule, kuna mahakama pembeni, labda kuna hospitali kwa ujumla wake, balaa zito. Maana kuna muda mmekaa sehemu vizuri, mna mazungumzo yenu, yale makelele yale, kuna muda unaweza ukashangaa ukatamani uingie chini ya meza ukafikiri kama zinapigwa risasi huko.
Hata wakati mmekaa labda barabarani mna makelele sio kitu ya. Ni kweli. Lakini ndio hivyo, tatizo ni mamlaka zinazohusika na viwango na vitu kama hivyo vikichukua hatua.
Naam. Kuwajibika katika hilo. Haya, nikushukuru sana mtaalam kwa kuweza kutukamilishia programu yetu hii ya Exhaust Manifold.
Karibu sana. Karibu sana.
Shukran sana. Mtazamaji wa ITV, huyu ni mhandisi Michael Jackson Kyando akizungumzia kuhusiana na exhaust manifold. Ameelezea ikoje, lakini vile vile mfumo wake ukoje kwa ujumla wake, pamoja na yote na namna gani bora pengine ya kutunza katika mfumo mzima wa uendeshaji unaweza kusababisha kuleta madhara makubwa sana katika mfumo huu wa exhaust manifold. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kuandalia kipindi hiki tunasema hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.